Ili usipitwe na matukio mbalimbali yanayotrendi katika mitandao ya kijamii, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani pamoja na stori za wasanii mbalimbali ambao wanatoka ndani ya Tanzania na hata nje na mipaka ya Tanzania. Subscribe chini ya video hii. Ebana, msanii wetu au superstar wetu wa kike ambaye ni Aliyaah, na kama tunavyokumbuka Aliyaah ni mwanadada ambaye amepigana vita vikali ambao ni vita vya mahusiano. Hapo nyuma mwanamke huyu alikuwa akigombania mahusiano kwa Diamond Platnumz wakiwa wanakinzana pamoja na Zuchu. Aliyaah alifika mahali akaamua kuposti vitu ambavyo alikuwa akifanyiwa na mzee mzima Diamond Platnumz, na hata baadaye mwanamke ambaye ni mwanamke wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu aliweza kufunguka waziwazi na kuonyesha ni mtu ambaye hajafurahishwa na kitendo cha Aliyaah kumtafuta Diamond Platnumz nyakati za usiku, na hata Diamond Platnumz aliweza kushare taarifa hizo katika social media mbalimbali. Na sasa hivi mwanamke huyu ambaye ni Aliyaah ameweza kuangukia katika penzi zito la msanii huyu ambaye ni Ommy Dimpoz. Kama tunavyokumbuka mwanaume huyu ambaye ni Ommy Dimpoz ameweza kufanya mahusiano ya siri kwa kipindi cha muda mrefu, na hata ilipofika hiki kipindi cha Ramadhani ndio wakaamua kujionyesha rasmi na wameweza kufunga ndoa yao hivi leo, na wameweza kushare picha mbalimbali wakiwa katika momenti ambazo zinaonyesha kwa waziwazi walikuwa katika harakati za kufunga ndoa. Na baada ya ndoa hii kupita, Ommy Dimpoz pamoja na Aliyaah wameamua kushare picha hizi katika media mbalimbali, na hata hatimaye katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada Aliyaah ameweza kufunguka vikali na kutupa kijembe kwa Diamond Platnumz baada ya kuachana naye. Na Aliyaah aliandika ujumbe huu ambao umewasikitisha mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wa mwanadada Zuchu, kwa sababu ameandika ujumbe ambao ni wa kumkejeli mwanamke huyu. Ameandika hivi: yani kwa sasa hivi ninaye na ninatamba naye, ole wenu nyie ambao mliona sitaweza kufanikiwa kupata mahusiano mapya ambao mahusiano haya yataweza kuzalisha ndoa. Alimaliza kwa kusema hivyo mwanamke huyu ambaye ni Aliyaah, na kitu hiki kimeweza kuwafanya mashabiki wengi waweze kugundua kwamba Ommy Dimpoz ni moja kati ya wanaume ambao wameweza kufanya kitu cha namna ya tofauti, kwa sababu Diamond Platnumz baada ya kuachana na mwanamke huyu ambaye ni Aliyaah aliweza kuachilia ujumbe ambao ulionekana kwamba ni kama vile aliweza kumchoka, kwa sababu alimwambia yani arudishe zawadi zote ambazo alikwisha kumnunulia. Na hapo nyuma Diamond Platnumz aliweza kumnunulia Aliyaah zawadi ya gari, na gari ile aliweza kwenda kuifuata nyumbani kwake ambao ni nyumbani kwa Aliyaah. Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.